Kwenda kule kwa mfano, nyie tuletee dada yetu, tuletee balaa. Wale watu watogopa, kabila kamkataa mwanamke.
Mm.
Eh bana, nendeni, nenda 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 nenda, kushuka kwa wale watu, wasiletee balaa hapa. Mjengo ukafungwa au watu wakafa.
Mm.
Unanielewa ndugu yangu? Shuka wafuate wale watu. Kabidi bwana bibi Ashura hatufuate sisi.
Mm.
Umeelewa? Ashura tukamchukua. Kabla ya kumchukua Ashura, kuondoka naye huko machakani kwetu. Na huko watu wabaya.
Mm.
Bwana bibi Ashura ikabidi kule watu watimbe uvurugavo. Manake usongee mwanamke wako utaumia.
Mm.
Lakini chakula tunampa, tupikie hapo nini, ukitaka hapo bwana pika, kisha wiva mtende kisha unagonga. Mwingine naye anakuja huko anagonga, mwingine kwa wakati wake. Tumekaa naye kama miezi mitatu, kila mtu anagonga anapotaka yeye.
Mm.
Naelewa hali ya Ashura hajui bwanake na kuna mtu mmoja anaitwa Omari, jina lake la kiume nimelisahau, lakini mwenyewe anaitwa Omari.
Mm. Mhm.
Kabidi ampende tu yule bwana bibie, bwana
Mm. Amuelewe yani.
mimi niachieni mimi jamani,
Mm.
sherehe haya poa, sisi wote tukakubali bwana, poa, mna noma, tushajua sana.
Mm.
Lakini kuna mtu mmoja wa kuitwa Liatonga, na huyo mtu bwana ua
Ya Tonga.
yaani huyo kuiba anaogopa, lakini kumuua mtu yaani kwamba tukaibe pale na pale tukaue, kwa kuiba anakwambia bwana itakuwa baya, lakini anataka kuua fast, anaenda anamaliza yale mambo.
Mm. Mm.
Unaelewa? Lakini Liatonga akamwambiaje, wewe mwenyewe unakabidhiwa, lakini wewe mwanamke bado tuote.
Ya Tonga.
Huwa wanamwogopa.
Mm.
Kwa hiyo akitembea huko akijisikia anakuja, njoo Ashura, anafanya anavyojua yeye.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Huyo mume wake anaogopa na anamjua, asije kuwa mangine au hivyo.
Mm.
Mwanamke nienda mpaka kama vile bwana Omari, tukimbie basi mji wote au hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Omari anakimbia naye, anakuja naye sawa wapi? Pretoria.
Mm.
Mwenyewe ndugu yangu akuja na Pretoria.
Mm.
Mimi lakini nilikuwa ndio nilimtembelea kipindi kile alipokuja pale, lakini sijakuwa na
Mm. Unahusiana naye tena.
kama yupo sana naye, lakini kwa namuonea huruma tena.
Mm.
Sasa mimi na naturally na ile mambo ya huruma.
Huruma.
Shanielewa?
Mm.
Kuja mji wa kule, mimi huku nimekuja nikaumia, mpigwa risasi.
Mhm.
Kabila mimi niondoke niende mji ule,
Ulipigwa risasi wapi?
mpigwa risasi ya mkono na ya bega.
Mm. Mm.
Risasi mimi nipigwa nyingi.
Mm.
Kabidi moyo kwa DC story yake ilikuwa au hivyo.
Mm.
Pigwa story ya mkono hapa.
Kwenye hii alama hii hapa hapa.
Kuna chuma hapa nimewekwa hapa.
Hapa. Yaani kuanzia hapa mpaka hapa.
Umeona? Kuna fupa vimetolewa na nimewekwa na chuma na kufa nacho hapa.
Mm.
Umeelewa? Na ingine hii hapa.
Mm.
Unaona hii?
Hapa.
Imetokea huko.
Ah.
Unaona kuna tobo huko.
Ah.
Mimi bwana hii sio. Ngoja nikimbilie kwa Omari kwanza.
Mm. Nilipigwa risasi ya mkono ya.
Nikajiuguze,
Ilikuwaje sasa, ilikuwaje ukapigwa sasa?
nipiga mikono. Ngoja tutarudi huko.
Mhm.
Ikabidi mimi nikimbie kwa bwana Omari kujiuguza kidogo.
Mm.
Bwana Omari, unajua unga tunaufikiri mbali.
Mm.
Bwana Omari ana mke wake ndio yule ule Ashura.
Mm.
Tumemletea mambo ya ajabu kule, Mji mwingine.
Mji mwingine.
Kwa hiyo pale tumemkuta na nini, ana saluni, wana maisha yao vizuri.
Mm.
Mimi nilipokwenda kule, Omari hajanikataa, kanichukua kanileta pale,
Mm. Mm.
naishi nao kila kitu. Ashura kwa kweli ananichangamkia,
Kama jambo halijatokea vile.
chakula ananipa kila kitu, lakini mimi naona hii
Unaibu kwa vile vitu vilivyomfanyia nyuma huko.
vitu tulivyomfanyia nyuma, lakini mimi vile vile vitu tulivyomfanyia nyuma sijakuwa na yale mambo ya kumpiga au mambo ya nini, nilifuata kama mkumbo tu, umeelewa?
Mm.
Kutaka nyama ya Kitanzania, nyama hii ya kizungu kidogo imepoa poa, nyama ya Kitanzania kidogo ya moto, umeelewa?
Mm. Mm. Ya moto, kitumbua cha Tanzania hicho.
Kukipata kitumbua kile cha moto,
Mm.
ushanielewa?
Mm, ushakuelewa shikaji au kibozi manyoya.
Kwa hiyo tawe mwenyewe ajenyanyasa mimi, naongea ukweli, nazungumza kama hivyo au vipi au vipi, na yule mume wake mwenyewe yule bwana Omari ndio alonipeleka pale, ndio alonichukua huko mjini akaleta pale, na yeye kuniona hajanibagua nani hivi kila kitu, na nikaishi naye mji ule, hata siku moja hajanisaliti.
Mm. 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 Mm.
Sijui labda mwenyewe, lakini napokutana naye ana epi nini nini chake ndio hotelini kwake, maanake baadaye na yeye akawa na maduka, akawa na mahoteli huyo ya Ashura, akawa mama na yeye sasa na hela,
Mm. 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 Mm.
umenielewa?
Mm.
Akawa anafurahi tu na mtu yule mtu wa anakucheka ujinga, ana gari nini, usielewa?
Mm.
Na mwenyewe anaungua usaidie nini, mimi nikaa na wauni, nikamwambia nini, kwamba babu ningekufa mimi, usielewa? Yeye mwenyewe nishamsikia siku anaongea, kalewa sababu kuongea, naelewa ndugu yangu.
Mhm.
Mimi sasa nilipokaa pale nikaja sasa nikapona, lakini zile risasi mimi nilipigwa wapi? Durubeni
Mm.
kule tulipokuwa mji.
Mm.
Baada ya kuumizwa ndio nikaona bwana nikimbilie kule.
Ulipigwa kivipi yani? Sasa watu nataka tujue yani.
Nilipigwa mimi zile, tulienda kuiba,
Mm. Mhm.
unaelewa?
Mm.
Wewe sio mtu kwa na roho bwana, hivyo nani mtu atakununulia?
Mm.
Wewe utanunulia mimi sasa hivi kete mbili, lakini mimi dozi yangu sio kete mbili.
Mm. Mm.
Nikikwambia dozi yangu mimi navuta gramu 2, wewe utanunulia gramu 2.
Itakuwa si.
Utanunulia kete mbili tatu bwana, shika zenyewe utajua mwenyewe au hivi bwana, nijipoze moyo tu, lakini mambo bado haijafiki lengo yako.
Mm. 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 Hajafikia lengo lake. Kwa sasa afikie ndio yeye kwenda kuiba sasa.
Na sasa kumbe ni nani ndio atakufikishia lengo yako, dozi yako?
Mhm. Mm.
Inabidi ukaibe unavyotaka wewe, au wewe ndio upate mambo.
Mhm.
Kwa hiyo tukwenda kuiba kule, tulipoingia kugonga, tumeona poa, unaelewa?
Mm. Aha.
Tulivyogonga geti tumeona poa,
Mm.
na niogonga sio mimi, alogonga mtu mwingine.
Mm. Mm.
Baada ya kuona poa, sisi tukaona poa, tumeingia ndani.
Mm.
Kumbe ndani kuna mtoto kama hawa sababu ya vijana wako hawa, umeona, wanajua kila kitu, kwamba bwana sijui kuku nini, umeona.
Mm. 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 Mm.
Kumbe yuko ndani anachoka mchongo zote, kila anaogopa sasa. Akitoka nje watu tutambomoa kichwa, wale fanya nini, kila kabidi amuiche nani, mjomba wake au sijui baba mwenye nyumba, tena tuseme baba mwenye nyumba kisiba mjomba wake au baba yake au nani.
Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja tumemwacha nje,
Mm.
umeona, anaitwa Sefu.
Mm.
Huyo Sefu mpaka huyo hatujamzika sisi,
Sefu wa jina yangu. Mm.
kapotea kabisa, anatushtua. Oya, nje kuna gari imekuja au hivyo, alafu gari hiyo imepigwa boneti ina watu wawili, Afu watu wanatoa bunduki, mmoja anachukua bunduki kubwa, mmoja na bunduki ndogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo angalieni sasa,
Mchezo huo.
umenielewa?
Aha.
Na nyumba ya pili kuna waya kama zile pale za umeme,
Mm.
utaenda vipi? Zinalia kabisa ta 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 ta. Unajua waya hizi kama mtu kila mtu anasegesha mwenyewe anavyojua yeye.
Mm. Hii nataka show usiku kibongo bongo.
Sasa ikaziwasha kabisa ta ta ta.
Masaa 24 wewe naasha.
Sasa 24 ile ya wewe.
Mm.
Huku nako bibi ta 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 ta, bwana pelekea bibi jamani. Kule ndo anafungua milango naingia ndani. Unanielewa ndugu yangu?
Nakuelewa na kusoma.
Na ule ndugu yetu alikuwa katika gari kule kashatustua, oya. Yaani noma, kuna watu wa bunduki ndani ya boneti wanakuja ndani humo. Unanipata je?
Mm.
Kwa hiyo na sisi wenyewe tumechanganyikiwa, kila mtu kachanganyikiwa anavyojua yeye.
Mm.
Ushanipata ndugu yangu? Mimi nachukua surprise, naenda nakata hizi waya kwa nyuma huko.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Sasa wale kuingia noma, anapigwa mtu mmoja. Kumbe na ule mtoto alikuwa ndani na bunduki vile vile,
Mm. Anayo.
wanampiga mtu mmoja kwetu.
Mm. Wa kwenu.
Ule mtu alipopigwa, sijui alipigwa moyo, sijui alipigwa wapi, aliruka kwenye geti akakimbia akaenda kujificha katika kichaka, ndio akakufa hapo hapo hicho kichaka.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Na mtu mwingine naye tunamuita Bwana Jamali, anataka kuruka naye akapigwa ya kichwa kisogo, akarudi ndani. Nikaona hii ishakuwa issue, inabidi na mimi niruke sasa, lakini kwa pande ya nyumba nyingine ndio napigwa nini ya mkono mpaka
Issue. Mm. Ya hapo.
nadondokea
Mm.
kudondokea ndani. Sasa nataka kuruka nyumba nyingine, nadondokea ndani, sio nyumba ile ishabijuka, nyumba nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Nataka kuruka nyumba nyingine, nashindwa.
Mm. Maumivu.
Shaba bila maumivu, shaba kila mkono mmoja, nitakamata vipi?
Mm.
Nanipata kila napohangaika nashindwa kuona da milioni wao.
Mm.
Umenielewa ndugu yangu?
Mm.
Mara anakuja mtu mwingine ananipiga risasi ya mkono kutokea huku,
Mm.
mimi namfuata yeye yule,
Mm.